Yes, leo ni ile siku. Nilikuwa nataka tuseme mambo ya makeup. Sana sana kwa church. Makeup ni mzuri. Na wakati wote unapopaka makeup, jaribu kuangalia place yenye unaenda. Ukipaka makeup kwa church, usifanye kitu yenye inakaa scary. Unapaka makeup, inakuwa mingi. Eyeshadow hata inaonekana inashout ikiwa mbali. Ha? So ukiingia church, unaona saa zingine umeingia, watoto saa wanaenda tuseme kama Sunday school. So watoto, kila mtoto akikuangalia anakaa akishindwa, huyu naye ni nani? Mbona amekaa hivi? Mbona amejipakanisha hivi? Unaona? So unachukua attention ya watoto. Especially kama wewe ni mwalimu wa Sunday school. Tafadhali, hata kama unatumia makeup, si tumia makeup vizuri, yani moderate. Kitu yenye inakufanya ukae mrembo, smart hivi. Si ati upake excess. Ha? Ushtue shtuange watoto. Hata ukiuliza mtoto swali unaona amekuangalia tu. Ajui ajibu aje. Sababu for one, unamshtua. Unaona? Ndio at least ukimfundisha hata anashika kenye umemfundisha. Ha? Tujaribu kuangalia. Na pia wamama, kuna wamama wanapaka makeup, my friend. Kama unajifundisha makeup na uzee, tafuta mtu at least ya kutrain kupaka makeup. Upake makeup vizuri. Ha? Yaani ukae tu vile makeup inafaa kukufanya. Unaona? Sasa tupake makeup hata tushindwe. Sasa wewe, hata afadhali wakati hunanga makeup. Sababu sasa unakaa funny. Hata unatuchekesha tu. Kwa hivyo ukiona wamama wamekaa, wameachwa mkutano ya mama, alafu unaona kila mtu anakuangalia anacheka. Ukienda ujiangalie kwa kioo. Uone hata maybe unaweza jicheka, ama ushindwe kama ni wewe ulijipaka, ama ushindwe ulitoka kwa nyumba aje. In fact utashindwa. Kwa hivyo sasa tujaribu kuangalia makeup tukienda church. Huko kwingine sina shida nayo. Ndio sababu utaona umepaka ya blue, ya yellow, ya white. Ha? Yenye tu unataka ni sawa. Sababu inadepend na kwenye unaenda. Pengine kwingine kwenye unaenda kunakaa giza, so unafaa uonekane. Unaona? So ni vizuri. Tujaribu kuangalia hiyo maneno.